Tume ya Madini Mbogwe yakusanya zaidi ya bilioni 8 katika kipindi cha miezi 5. Afisa madini wa mkoa wa kimadini Mbogwe, Mhandisi Joseph Kumburu, amesema kuwa mkoa huo umefanikiwa kukusanya kodi zaidi ya bilioni 8 katika kipindi cha miezi 5 toka kuanzishwa kwake. Mhandisi Kumburu amesema hayo leo katika mgodi mpya wa Bugaka uliopo wilayani Nyang'hwale mkoani Geita, wakati akikabidhi leseni ya uchimbaji kwa kampuni ya Com.
Kwa hiyo mpaka kufikia jana ofisi ya madini imekusanya jumla ya bilioni 8.4 kwa muda wa miezi 5. Bilioni 8.4 kwa muda wa miezi 5. Lakini hii kazi ni kwa sababu tunashirikiana na viongozi na wachimbaji wetu. Tunadhibiti kwenye utoroshaji kwenye mawe, tunadhibiti utoroshaji kwenye mialo, tunadhibiti utoroshaji sokoni. Juzi tumefanya tu ukaguzi wa kushtukiza kwenye soko. Tukampata mtu mmoja, yeye kazi yake anachukua dhahabu anaficha tu. Tunachukua hatua. Kwa hiyo tunawashtua shtua kidogo na tunawapa na elimu. Nafikiri wanajifunza.
Awali akikagua usalama wa maduara katika mgodi huo kabla ya kumkabidhi mwekezaji huyo, Kumburu aliwataka wasimamizi wote wa migodi ya wachimbaji wadogo kuzingatia usalama wa maduara hususan katika kipindi hiki cha mvua za masika.
Sasa natoa wito migodi yote iliyokuwepo wilaya ya Nyang'hwale, Bukombe pamoja na Mbogwe, ukaguzi sasa unapamba moto. Kuanzia kesho tunaanza kupita kila maeneo. Kuna watu walianza Mbogwe jana. Kwa hiyo tutaanza kupita kwenye migodi. Wito ni kwamba maeneo yote ni maduara ambayo hajafunikwa wafunike. Wakiona mvua imenyesha basi wasitishe uchimbaji mvua mpaka itakapoisha, na kabla ya kuingia lazima wakaguzi hao wapewe mamlaka ya kuingia kukagua. Na wakaguzi wote nawapa mamlaka, simu zangu wanazo. Mtu yote atakaye atapinga maelekezo ya kwamba mvua inanyesha anataka kuchimba akamatwe, kwa sababu atasababisha kifo kwa watu. Ni afadhali tuchukue hatua kwa huyo mtu mmoja kuliko kuua watu zaidi ya 10 kwa sababu ya mtu mmoja ya ujeuri wake.
Hao baadhi ya wachimbaji wadogo katika mgodi wa Bugaka wamemuomba mwekezaji aliyepewa leseni na serikali kwa kuwezesha kuboresha miundombinu ya barabara pamoja na kuweka mitaro ili kuweza kufanya kazi kwa ufanisi.
Kwa sisi hapa wachimbaji wadogo wadogo hapa tunahitaji barabara na toka Nyandoro kuja hapa Bugaka, kwa sababu njia hapa tukiangalia hazipitiki kabisa kabisa. Ndio kero yetu sisi wananchi kwa wa hapa Bugaka, ndio kero zetu za hapa. Kwa hiyo na mitaro ya maji hapa ikipita, na sisi wananchi tutakuwa na amani kabisa ya kutosha.
Naitwa Tula Ndobokulwa. Naomba kwenye mazingira haya anayepewa uwekezaji atengeneze mazingira mazuri ila tupate kuchimba vizuri, si wachimbaji.
Barabara.
Barabara, mabani, mtaro wa kumwaga maji, ila tuweze kuchimba vizuri wachimbaji.
Jonas Rafael, Uhai TV.